Sasa kwa njia ya Skype tunaungana na mtetezi wa haki za binadamu kutoka shirika la LHRC nchini Tanzania, Bwana Fulgence Massawe, kujua mengi yanayoendelea nchini humo. Bwana Fulgence, bila shaka tumesikia maoni ya Watanzania, wamezungumzia mambo mbalimbali ikiwemo kutaka kuundwa tume, lakini jeshi la polisi liimarishe mfumo wake. Je, haya yanaweza kuchochea kutokomeza ama kuondoa kabisa utekaji Tanzania?
Ya, nadhani maoni waliochukua wananchi, maoni ambayo yanaakisi hali halisi iliyopo, na pia inaonyesha namna gani wamepata mwamko na kuelewa kwamba tatizo ni kubwa kiasi gani, kwamba kumekuwepo na watu wanakamatwa, wanapotea na hawajulikani walipo, na mara nyingine hawapati majibu sahihi ni nani anahusika. Mfano nitakwambia kwamba kuna watu ambao ni maarufu wengi wanaotajwa kina Soka, Abdul Nondo ambaye ametekwa juzi juzi, Mzee Kibao ambaye na alinyakuliwa hadharani na akaja kupatikana ameuliwa. Lakini kuna wengine wengi tu wamepotea. Kuna vijana watano miaka miwili yaenda hapo Kariakoo, wengine wa familia moja walipotea kwa pamoja na mpaka leo hawajulikani. Kwa hiyo shida iliyopo kubwa, kama wanavyosema wananchi wengi, kwamba sheria zetu zimetoa mwongozo wa namna ya kukamata, namna ya kujitambulisha na namna ya kumfanyia mtu yeyote anayefanya uhalifu. Hatukatazi au hatusemi kwamba wahalifu waache kushughulikiwa, hapana. Wahalifu lazima washughulikiwe na wachukuliwe hatua, lakini tungependa kwamba jeshi la polisi litumie sheria na kanuni zake zilizonazo za miongozo, wanaofanya operesheni zake wazifanye kwenye miongozo ile inayotakiwa, ili kuondoa wale wahalifu wanaojificha kwenye kivuli cha polisi, wanaofanya kazi katika kivuli hicho na kufanya uhalifu. Utaona kuna tukio lilitokea Kiluvya hapa Dar es Salaam. Kuna bwana mmoja Tarimo alikamatwa na watu ambao waliwazidi nguvu. Watu walikuwa na mpaka na pingu. Kwa hiyo watu walikuwa wanaamini kuwa lile jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi nalo linafanya operation kama hizo. Lakini kwa bahati nzuri tunaomba wahalifu wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Ina maana kama polisi walikuwa wanachukua hatua kwenye matukio kama hayo, na wenyewe wanafanya operation zao wanafanya kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kanuni za miongozo ya jeshi la polisi, huenda hata wahalifu kama hao wasingethubutu kufanya kitendo wanachokifanya mbele ya wananchi.
Zipo taasisi za kiraia, taasisi za utetezi wa haki, hizi zinatakiwa kufanya nini ili kukabiliana na hali hii?
Ya kwetu taasisi za haki za binadamu na za kiraia, kazi yetu ni kupaza sauti na kutoa elimu kwa umma. Maana mara nyingi pia kutii sheria ni jambo jema, lakini sasa unapoenda kwenye hao wanaosimamia utekelezaji wa sheria, lazima nao waheshimu sheria, kwa sababu wengi wanaoingia kwenye madaraka wanakula viapo vya kutunza katiba pamoja na sheria, kulinda katiba na sheria, lakini mwisho wa siku unakuta wanaofanya ni kinyume kabisa. Lakini ungeona kwamba changamoto hii sio kana kwamba haijulikani, maana rais aliunda tume chini ya Jaji Chande na ilitoa maoni na imempelekea mapendekezo, na sehemu mojawapo amesema kuna kwenye hiyo ripoti ya tume inasema kuna vikundi vinavyo ya mamlaka za serikali zimepewa mamlaka ya kukamata na kuna mahabusu ambazo hazitambuliki ambazo sio rasmi. Ina maana kuna kazi nyingi zinazofanya vyombo vya usalama ambazo kidogo hazifuati mienendo. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kama asasi za kiraia tupige kelele na tuendelee kufanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba yale mapendekezo ya tume ya Jaji Chande ya haki jinai yanatekelezwa na kupunguza haya madhila wananchi wanayoyapata.
Watekaji wanatajwa kama ni watu wasiojulikana. Kama serikali ya Tanzania, unaona kama serikali ya Tanzania inafanya juhudi za kutosha kudhibiti utekaji, na pia watu wangependa kufahamu hao wasiojulikana kuna mikakati gani ya kuwatafuta? Unashuhudia nini hapa?
Ya wasiojulikana waliitwa na jeshi la polisi wenyewe. Maana jeshi la polisi wanasema watu wasiojulikana, lakini mara nyingi sasa unakuta wananchi wenyewe kwa sababu ya kukosa imani na aina watu wanakutana na madhila haya wanashindwa kutenganisha na jeshi lenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku wanasema wasiojulikana jeshi la polisi wenyewe, lakini jeshi la polisi nalo limekuwa linajitoa. Lakini kulikuwa na namna ambayo jeshi lingeweza kujisafisha, kufanya operation na kuhakikisha kwamba vitendo vinaisha, na wao pale wanafanya kazi zao halali wazifanye kwa mujibu wa sheria. Maana kuna watu wengi tu wametoweka. Kwa mfano Kombo kule Arusha na Tanga, alitoweka kwa siku 29. Jeshi la polisi wanasema hawana, na alitoweka hivyo, alikamatwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana, lakini baada ya muda alikutwa yuko chini ya mikono ya jeshi la polisi. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine jeshi lenyewe linajichafua na ndio maana linanyoshewa mikono mara nyingi. Ningependa kwamba jeshi hili lingepata nafasi na yenyewe kujisafisha kwa kufanya kazi zake kwenye misingi ile inayoeleweka kisheria. Sioni kama kuna mtu ambaye ana kiashiria cha kutisha kiasi hicho, kiasi kana kwamba polisi wanashindwa kufuata taratibu kwenda kutafuta warrant ya kukamata. Wanapokamata wanajitambulisha na wanatambulisha na ndugu kwamba mtu huyu amekamata na tuko naye kituo gani. Sio mtu anatoweka baada ya siku kadhaa, baadaye wanakuambia tunaye, baada ya wananchi kuhangaika mpaka mochwari, mpaka mahospitali na kila sehemu, wanasema hatutambui mtu huyu yuko wapi, lakini mwisho unasikia alikuwa ya mikono ya polisi. Kwa hiyo ni sehemu ambapo pia jeshi limekuwa likichanganya na kujichafua lenyewe.
Wengine wanadai kwamba wanaotekwa ni wakosoaji wa serikali au ni wapinzani. Taarifa mlizo nazo kama watetezi zinathibitisha ukweli wa tuhuma hizi?
Yaani mchanganyiko. Kwa bahati mbaya zile za wanasiasa na watetezi zinasikika zaidi kuliko zile ambazo za watu wa kawaida. Kwa mfano nilipokuambia hizo za familia za watu watano wa Kariakoo, wale sio maarufu kama walivyo, lakini walitoweka na mpaka leo hawajapatikana. Kuna tukio lilitokea huko Mtwara nalo, mchimba madini nalo alitoweka, lakini baadaye ilikuja kusemekana jeshi la polisi walikuwa wanahusika na wameshtakiwa na wako mahakamani. Kwa hiyo kuna mchanganyiko, lakini unaona kama wale ambao ni wakosoaji na watetezi wa haki za binadamu na wanasiasa wamekuwa kama vile ndio wamekuwa wanaathirika zaidi. Ukiangalia kesi za karibuni za Deo Soka na wenzake, ukiangalia Abdul Nondo, Mzee Kibao, Kombo wa Tanga na wengine, unakuta ni kesi ambazo zinafanana fanana. Ukirudi nyuma ukiangalia za kina Kabendera, Tito Magoti, ni kesi nyingi. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sasa zinakuwa ni wale watetezi na waandishi wa habari ambao wamekuwa zaidi.
Nikushukuru.